شهر القرآن أطل بصفات النور تحلى، أهلا رمضان وسهلا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin, amma ba'du. Ayuha alahibatu alkiram, marhaban bikum min jadid. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 4 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika halaka ya 4 kwenye barnamiji yetu tuliipatia kwa jina la Asbabu Nuzuli li Ba'dhi al-Ayat. Msikilizaji mtukufu wa Kiislamu, kwa muda usiokuwa mrefu tuishini katika halaka hii ya 4 na surati al-Fatiha. Tuishini na sura ambayo kwamba iliyotukufu kwenye Al-Qur'anul Karim. Tuishini na hii sura ambayo kwamba iliyo bora zaidi kuliko sura zote katika Qur'ani, la sio kwenye Qur'ani tu, sura ambayo kwamba haijapata kuteremshwa mfano wake kwenye Zabur, kwenye Taurat, kwenye Injil na kwenye vitabu vyote vilivyoteremshwa kabla ya Qur'ani. Haijapata kupatikaniwa kuteremshwa kwa mfano wa surati al-Fatiha katika vitabu vyote vilivyotangulia kwa utukufu wa surati al-Fatiha. Lakini ni yapi ambayo kwamba yaliyozungumzwa kuhusiana na surati al-Fatiha? Tukija kwa Imamu Muslim, hadithi ambayo kwamba iliyosahihishwa na Albani katika Sahihu Targhib wa Tarhib, kutokamana na hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asumulia Abdullah ibn Abbas, bainama Jibril qa'idun 'inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa Jibril alayhi salam yuko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi, sami'a naqidan min fawqihi, akasikia sauti kwa juu yake, farafa'a ra'sahu, akainua kichwa chake Jibril alayhi salam kutizama juu, ni sauti gani hiyo ambayo kwamba iliyosikizika? Jibril alayhi salam alipotizama, faqala, akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha babun minas samai futiha al-yawm lam yuftah qattun illa al-yawm. Ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hiyo sauti niliyoisikia sahihi ni sauti ya mlango ambao kwamba uliofunguliwa leo. Mlango huo haujapata kufunguliwa kabla ya leo. Leo ni mara yake ya kwanza. Kisha fanazala minhu malakun, akateremka kwa kupitia mlango huo malaika. Akasema Jibril alayhi salam, ewe Muhammad, hadha malakun nazala ila al-ardi lam yanzil qattun illa al-yawm. Ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo aliyoteremka kwa kupitia mlango huo ni malaika, hajawahi kuteremka katika ardhi hii isipokuwa leo ndio mara yake ya kwanza. Malaika huyu baada ya kuteremka, fasallama, akatoa salamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waqala, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, abshir binurainin utitahuma. Allahu akbar. Malaika yule aliteremshwa kwa lengo moja tu, lengo la kuja kumpatia bishara Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bishara gani hiyo? Akamwambia abshir, chukua bishara ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bishara binuraini, kwa nuru mbili uliopatiwa na Mola wako subhanahu wa ta'ala, lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, hakuna nabii yoyote aliyowahi kupatiwa mfano wa nuru mbili hizo katika manabii waliotangulia. Hakuna nabii yoyote ambaye kwamba aliokutangulia wewe aliyowahi kupatiwa nuru kama hizo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ni zipi lakini? Akamwambia Fatihatul Kitab. Nuru ya kwanza ni hii ya suratul Fatiha. Naam, haijapata kupatikaniwa katika vitabu vilivyotangulia kabla ya Al-Qur'an kuwa kumeteremshwa sura yoyote yenye kufanana na suratul Fatiha kwa utukufu na fadhila, hakuna abadan. Suratul Fatiha ni zawadi ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtunuku mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na sio kwenye vitabu vya nyuma tu, bali hata katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna sura ambayo kwamba iliyotukufu zaidi ya suratul Fatiha. Hii ni nuru ya kwanza. Ama nuru ya pili ni khawatimi surati al-Baqara, ni aya za mwisho wa surati al-Baqara. Aya hizo vile vile inahesabiwa kwamba ni nuru ya pili, hazijawahi kuteremshwa kama mfano wake aya mbili hizo kwenye vitabu vilivyotangulia, abadan abadan abadan. Kisha malaika yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan taqraa biharfin minhuma, hutosoma harf yoyote katika hizi mbili, nuru mbili hizi ya Fatihatul Kitab na mwisho wa surati al-Baqara, illa u'titahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Bali msikilizaji mtukufu wa Kiislam, Imekuja mapokezi mengine kwa Bukhari na Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma unzilat fi at-Taurah wala fi al-Injil wala fi az-Zabur wala fi al-Furqan mithlaha. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, haijawahi kuteremshwa katika Taurat wala katika Injil wala katika Zabur wala kwenye Qur'ani mfano wa hii surati al-Fatiha. Kisha akasema wa innaha, na hakika hii ya surati al-Fatiha sab'u al-mathani wal-Qur'anu al-azim alladhi u'tituhu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakika hii surati al-Fatiha niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aya 7 zinazosomwa mara kwa mara na ni Qur'ani tukufu ambayo niliyopatiwa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie kutokamana na fadhila zake na khairi zake. Allahumma amin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إيمان العبد تجلى طوعا للملك الأعلى، قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.